Jamani, habari ya asubuhi. Sabato njema. Amjambo. Punga mkono wako. Sema Bwana asifiwe. Sema haleluya. Mgeukie rafiki yako mwambie karibu kwa ibada. Mwambie karibu kwa ibada. Mwambie acha mawazo ya duniani. Mwambie tulia kwa Yesu sasa. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu kuwa mbele yenu asubuhi hii ya leo ya Sabato maalum ya wageni. Wageni wetu ni wengi na Mungu awabariki. Naitwa Pastor Mjema kama ambavyo ametambulisha mwenyekiti wetu. Niko hapa tangu Jumatatu amesema nikitokea kule Mwenge Dar es Salaam. Lakini hapa tuko na watu wa UDOM kwenye makambi na leo tuna ubatizo mkubwa hapa mara baada ya hapa. Watu wa Mwenge wanawasalimu. Watu wa UDOM pale social wanawasalimu pia. Kumbuka labda mzuri na vijana, unajua vijana mnaweza mkakesha hata mpaka usiku. Tulikuwa tunajia kwenye ule ukumbi kweli kweli hadi jana usiku tulirudi hapa karibu saa 5. Lakini Mungu amezidi kuwabariki. Ya Pastor David aliponiambia leo nitakuwa hapa, kidogo tulibishana kwa sababu sikupanga kuwa hapa. Lakini akaniambia mimi nishakwambia mimi naenda makundini utajua mwenyewe. Ya David tumetoka naye mbali kidogo. Sorry, hivi mmemzoea kuita nani? Pastor Mbaga. Mimi huwa nimeweza kumuita David. Sasa labda kidogo niwaambie kuhusu David. Ndugu zangu wa Dodoma, bahati imewaangukia kuwa na David. Yule dogo mkamateni sana. Atawabariki sana. Kwa hiyo kuna watu huwa wanasumbua sumbua wachungaji. Yule dogo msimsumbue. Ana baraka mingi, ana karama nyingi sana. Amehama Dar es Salaam watu wanalia. Hapo je, mna shangaa shangaa tu hapo. Yule mkamateni na muombee. Juzi tulipata mwaliko kwenda bungeni kwa mara ya kwanza kwenda kufanya ibada pale bungeni, na akasimama kutoa hotuba. Alituomba tumsindikize. Sasa sikiliza, alipotoa presentation ile, alipoketi, wabunge wakasema hii ni ya kwanza, utarudi tena. Kwa hiyo Jumanne ijayo hii ipite, ile Jumanne nyingine David ataenda tena bungeni. Wabunge nao wamenogewa, haleluya. Sasa tumuombee. Ana linki kubwa, anajua kuishi na watu, anajua ana vitu. Yule dogo mleni vizuri, umtunze vizuri, anawiri vile vile, msimchoshe kwa mambo yasiyofaa. Makesi makesi peleka kwa mlema, si ndio? Msimsumbue kidogo. Wapo watu hapa wako mlinda hao, akina Lusingu, akina Mkenya. Jambo gumu gumu, unajua kuna watu wanapenda mikesi kesi. Kesi kesi tu kila siku. Sasa una mara gani? Wewe hayo makesi peleka kwa Mkenya huko, si ndio? Lakini Devi wangu msimsumbue. Nikisikia mnamsumbua nitakuja hapa. Mungu abariki sana. Siku ya leo ni mshukuru Mungu. Mwalimu Spora amefundisha mtoto anaongea peke yake kwamba lakini mbwa wangu nampenda tu, si ndio? Hata kama ni mkorofi nampenda tu. Niwaulize wangapi hapa kuna mtu unampenda whatever the case? Nyosha mkono wako. Una hakika kwamba kuna mtu unampenda? Nyosha mkono wako. Sasa kuna watu wagumu hapa hawapendi mtu yeyote. Nyosha kabisa mkono wako. Kuna mtu unampenda. Oh, hallelujah. Okay, let's reverse the question. Una hakika kuna mtu anakupenda? Nyosha mkono wako. Unajua wengine hawana hakika. Na hapo ndipo ambapo vijana wanahangaika sana. Nyosha mkono wako. Aha, asante. Sikiliza, kuna mtu ambaye unampenda lakini yeye hakupendi. Nyosha mkono wako. Aya. Kuna mtu anakupenda lakini wewe humpendi. Nyosha mkono wako. Nilijua tu hapa wengi hapa ni wanawake hapa. Bwana asifiwe sana. Somo la leo linasema upendo na uwezo wa nini? Wa ajabu wa nani? Wa Yesu Kristo. Tuombe. Mungu wa mbinguni, Huu mkutano ni mkubwa mno kwangu, mimi ni mdogo sana. Nihurumie sana. Mimi ni nani kuwa mbele ya hili kusanyiko kubwa la watakatifu wako, tena kuna wageni hapa. Sasa Baba, njoo useme nasi mwenyewe, ili kwa mengi au kwa machache wote tuokolewe. Baba, nakualika, samehe dhambi na uovu wangu, ili useme nasi sasa. Ukawe ni mkutano wa wokovu, ukawe ni mkutano wa kuwekwa huru, na tuwe huru kweli kweli, kwa jina lako Yesu, amina. Kitabu cha Injili ya Marko sura ya 16, neno ambalo limesoma hapa, Marko 16. Nataka nikualike sasa. Wangapi ni mara ya kwanza kuona sura hii mbele yao? Nyosha mkono wako. Ndio mara ya kwanza kusema hivi, huyu jamaa ametoka wapi? Nyosha mkono kabisa. Wow, good, good. Wangapi walishaona sura hii mahali fulani? Sasa sijui wapi wengi. Basi Mungu anajua. Basi karibuni leo pia ninafurahi kwamba tutaongeza marafiki pia. Napenda kukutana na watu wengi. Bwana Mchenya hapa alishakuja sana hapa. Sasa kama ningekuja nikakuta wale niliowaacha ndio wale wale mzee Lusingu. Yaani kila mtu ananifahamu, hakuna aliyeongezeka. Hilo ni kanisa mfu alikuwa. Ila ukikuta kila siku kuna sura mpya, wanazaliwa upya, ujue kanisa linafanya kazi na kanisa la Mungu linaongezeka. Bwana awabariki kwa kazi njema. Injili ya Marko sura ya 16. Naomba sasa tuende hapo pamoja. Hiki ni kisa cha Yesu Kristo anavyohusiana na watu wake. Nifuate kwa makini sana, maana tunazungumzia vitu viwili tu, upendo na nini? Na uwezo wa ajabu wa Yesu Kristo. Kuna mtu ana upendo lakini hana uwezo. Atafanya afanya lakini uwezo hana. Kuna mtu ana uwezo lakini hana upendo. Hawiwi. Lakini Kristo kwanza ana upendo alafu anaweza. Bwana asifiwe sana. Sasa Marko 16, naomba unifuate kwenye kisa hiki cha ajabu sana. Wale mafungu hayo ulishayasoma, lakini leo uyaone katika sura mpya. Tuanzie fungu la 5, japo kwenye aya pale tumeanza fungu la 6. Anasema wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi jeupe, wakastaajabu. Sikiliza. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Shika neno hilo, ndio neno letu kuu la leo. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakatembea, si ndio? Wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Sasa huyu ni malaika wa Mungu, anawaambia wanafunzi wake waliokwenda kaburini, anawaambia habari mpya, habari njema ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Anawaambia, aliwaambia kabla hajafa kwamba atafufuka. Sasa mbona nyinyi bado mnazidi kumtafutia makaburini? Hayupo, amefufuka, hayupo hapa. Sasa ametangulia kwenda Galilaya. Waambieni wanafunzi wake na Petro kwamba wamfuate wapi? Galilaya. Shika neno hilo. Waambieni wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Swali ni hili: kwa nini malaika amtaje Petro kwa jina? Kwa nini isitoshe kusema waambieni wanafunzi wake waende wapi? Anasema waambieni wanafunzi wake na Petro. Hivi Petro hakuwa mwanafunzi wake?
Hebu fikiria, unajua Biblia uisome ukiwa umetulia, ukiwa huna haraka. Kwa nini anasema waambieni wanafunzi wake na Petro? Mzee Msingi, wewe ni mzee wa kanisa, na mzee Mchenye na mzee Mleo. Amesema hapa tuko wazee wangapi? Wako sita. Alafu malaika aseme waambie wazee wa kanisa na Mlemwa, inafanya sense. Waambie wazee wa kanisa na Lusingu, waambie wanafunzi wake na Petro naye umwambie asiache kuja. Swali, kwa nini Petro atajwe kwa jina? Si kama umekusoma hapo ukatulia. Why? What is so special with Peter? Nini maalum? Kwa nini Petro ametajwa kwa jina? Waambie wanafunzi wake na Petro naye umwambie, naye asikie, na yeye aje. Ni hivi, ili mtu uende kuonana naye inategemea kwamba mlipoachana mara ya mwisho mliachana achanaje. Habari ya asubuhi. Kama asingemtaja Petro kwa jina, Petro asingeenda. Habari ya leo. Ile ndume isingeenda. Maana Petro alijua huyu jamaa amekufa na jinsi walivyoachana. Ule usiku wa Alhamisi, leo mzee Usingo alikuwa kidogo akifundisha. Ile usiku wa Alhamisi Yesu alimwambia kwamba usiku wa leo ni wa shida mno kwangu, na nyinyi wote hapa mtapunguana kwa ajili yangu. Maana imeandikwa kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Petro akamwambia, sikiliza mzee, unaongea maneno ambayo hayafai. Nani akupige wewe? Nani kupiga? Akamwambia, sikiliza Petro. Akamwambia, sikiliza, tuko hapa kwa kung fu, kwa karate, kwa mateke, kwa judo, tuko hapa. Hakushiki mtu hapa. Yesu akamwambia, sikiliza Petro, hii ngoma nzito hii. Wewe huyu kama sikiliza mwalimu, sisi mambo tumesomea. Kwanza cheki, panga liko huku, panga liko huku, na mingine yako ndani, majiambia. Sema kingine. Petro anampa Yesu assurance, false assurance. Anampa uhakika wa uongo, lakini anamwambia hakushiki mtu. Yesu akamwambia, sikiliza Petro, kabla jogoo hajawika hata mara moja utakuwa umeshakana kwa kurudia rudia mara ngapi? Mara tatu. Petro akamwambia, mwalimu, hujanijua siku zote hizi. Jioni leo utaona varangati, utaona zogo likitoka. Tuko hapa. Cha ajabu, Yesu pale Getsemani anapohangaika akienda kuomba, akirudi anakuta Petro alifanya nini? Amelala. Nadhani ungekuwa wewe Mchenya ungechukua viboko ukakunguta kwanza. Hapa hivi nyie simsema ungemwamsha kwa mateke, lakini hata hivyo anawapenda bado, kama somo la watoto. Hata kama wamelala anafanya nini? Nawapenda. Na Yesu akapelekwa kule kwenye jumba la hukumu, akaanza kupigwa, kutemewa mate. Petro alipoona ukubwa wa lile tatizo na ukubwa wa hatari, Petro akanyoa akawa mdogo kama Piliton. Petro mpaka vimwanamke vinamuogopesha, akajawa hofu. Kama akamwambia, na wewe ulikuwa kule nilikuona. Ambia mama, tuheshimiane. Kamama kanamkomea Petro akaamua kuhama, kakamfuata tena, akamwambia, na huyu alikuwepo. Ambia mama, unajua nakuheshimu. Biblia inasema kwamba Petro akaapa, kwanza alimkana, alafu akaapa, alafu akalaani. Yaani amemkana Yesu kwamba simjui tangu dunia iumbwe, huyu dogo mimi simjui. Simjui dogo, sija kumuona kabisa. Alafu akaapa kwamba kwa Mungu aliye mbingu na nchi, huyu dogo simjui. Alafu akalaani kitendo cha kumhusisha na Yesu. Hili jambo ni dogo ni kubwa. Akakasi kwamba mlaaniwe nyinyi mnafaa mimi kwamba nina ndugu na huyu jamaa, mlaaniwe. Mlaaniwe kabisa. Akakana, akalaani, alafu akaapa kwamba huyu simjui. Wakati akiyamalizia hayo, jogoo akawika, na alikuwa kwenye site ambayo Yesu anamuona. Yesu akageuka akamwangalia, macho yao yakakutana na ya Yesu, alafu akakumbuka aliyomwambia. Hivyo ndivyo walivyoachana. Swali, ungekuwa wewe ungeenda?
Nikienda huko ni kusutwa. Unajua akili zetu hizi ni kusutwa, ni kusema he, Petro ukome, yako wapi sasa? Yako wapi? Kimbelembele tu. Yesu asuti mtu, haleluya. Yesu sio mtu wa masuto, Bwana asifiwe sana. Yesu sio mtu wa kuaibisha. Akamwambia malaika, unapowaagiza wale waambie na Petro amwambie. Petro alipoambia kwamba Yesu amefufuka, akasema oho, kumenuka sasa. Kama jamaa yule amefufuka na jinsi tulivyoachana. Na huenda unaweza kupiga picha wakati huenda alikuwa akikaa nyuma nyuma hivi kidogo ili Yesu asimuone uso wake. Anakaa nyuma nyuma. Yesu akamwambia njoo huko mbele. Petro wa Yohana, wanipenda? Akasema sasa ile kesi ndio imeanza sasa. Tunazungumzia habari ya Yesu anayesamehe, habari ya Yesu anayejali, habari ya Yesu mwenye uwezo, Yesu asiyepatiliza kesi kesi, Yesu anayekuwa na upendo unaofunika wingi wa dhambi zetu, ambaye leo hata wewe atakusamehe. Wewe unaishi, Petro alijazwa na hofu. Unajua kati kitu ambacho kinatesa watu wengi ni hofu. Hebu mwambie rafiki yako, unateswa na hofu gani hapo ulipo? Kila mtu hapa angekwambia hofu yake. Kuna watu hapa Wakristo kabisa wanaogopa uchawi. Wako hapa. Wako hapa. Hawako hapa, wako kule Mwenge. Wakristo wanaogopa uchawi. Kule Mwenge ndio shida iko. Mwingine tu anaogopa tu, mwingine anaogopa tu madeni, yuko hapa. Mwingine anaogopa tu hali ya uchumi. Mwingine anaogopa watu tu, mwingine hofu hofu tu. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kati vitu ambavyo vinanitesa sana ni hii simu yangu. Simu yangu inanitesa sana. Unajua iko hivi. Itajua kwamba simu yako ina vitu gani. Katika zama hizi wanandoa, mjambo, huwezi ukashughulikia mgogoro wa ndoa bila kusikia neno simu. Simu yake ikaita, akaizima. Simu yake ikaita, akaingia chooni. Ya uongo ya kweli? Ndio hayo. Yaani siku hizi simu, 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 simu. Simu ndio shetani wa maisha ya leo. Hebu kama simu yako unayo iangalie, uiambie wewe ndiye shetani wewe. Hiyo shetani huyo. Yaani simu, simu, simu. Kuna mtu alikuwa anaoga chumbani kwa master bedroom kule, simu iko kitandani. Alafu mkewe ndio anaingia mlango wa chumbani, akamsikia simu inaita. Na yeye ndio tu amejipaka mapovu. Kwa nini asipake na mapovu? Asema simu yangu usishike, usishike simu yangu, usishike, usishike simu yangu. Sasa anashangaa, baba, huu uchawi umeanza lini? Hofu, hofu. Kuna watu wana hofu, hofu. Kati ya vitu ambavyo Ukristo unafanya kwenye maisha ya mwanadamu ni kukuweka huru na hofu. To be free from fears. Hofu. Watu wengi wana hofu. Hata watu wakubwa wana hofu. Wakati wa uchaguzi watu wana hofu. Watu wanakwenda kwa waganga wa Kristo wazima. Hakuna msako wa hirizi, lakini watu wana hirizi viunoni, hofu. Watu, mama mzima hirizi kiunoni, hofu. Hofu. Siku moja pale Kinondoni kwetu pale, nyumba moja, Yesu nilikuwa naongea na watoto hapo deka hapo, nikawa nawasimulia. Mama, jamaa mmoja alifika kwenye nyumba usiku saa 5, anapiga ngumi mlango, anasema fungua, fungueni na kufa, fungueni. Alipoona kama mlango haufungui, akataka aingie kwenye dirisha. Macho ametoa macho kama hivi, kama ngumi pale Kinondoni pale, anataka aingie ndani. Sasa baadaye akamuuliza nini? Baada ya kumfungulia anasema eti hataki sebuleni hapatoshi, ataka ahamie wapi? Kwa chumbani, na chumba sio na hapo sio kwao. Anatetemeka, suruali yote imeloa. Imeloa kweli kweli, sio utani, imeloa. Imeloa suruali. Sasa wakamuuliza kulikoni? Akasema eti unajua hofu. Ukiwa na hofu tu yaani unaona vitu ambavyo, akasema eti alikuwa anapita pale makaburini. Kuna makaburi yako karibu na barabara, kuna ambayo yako kwa ndani. Akawa anapita, eti akasikia marehemu wa kaburi la ndani kule Anaongea na marehemu wa kaburi la hapa barabarani. Yule wa kule akamuuliza huyu, wewe chakula wameshakuletea? Huyu akamwambia ndio, wameshaniletea. Tena nimekula kimebaki. Kwani wewe bado? Akasema mimi bado. Akasema njoo uchukue, mimi kimebaki. Akamwambia mtu huyu, jamaa huyu anayepita aniletee. Hofu. Kuishi kwa hofu. Kwa nikwambie, una mateso kama unaishi kwa hofu. Kuna mtu anaishi kwa hofu, anaogopa tu mke wake. Kuna vimama vikorofi, kimama kikorofi kimemkalia huyo baba kooni, kimama kikorofi kina macho kama ya mjusi, kikorofi, kimama kikorofi kiko hapa, sio hapa, kiko kule Mwenge. Kimama kikorofi kimemnyima baba wa watu amani kwenye ndoa yenu. Kimama kikorofi kinaongea masaa 24. Ukiona kimenyamaza ujue kimelala, kikiamka tu kiko hapa. Hebu mwambie jirani yako ndio wewe nini? Kama unanielewa nipungie mkono wako. Nazungumzia uwezo na upendo wa Kristo wa ajabu sana. Kuna mwanaume mingi tu haipi amani familia zao. Iko hapa. Na yenyewe iko Mwenge kweli, nimekumbuka. Dume zima, lakini familia yako haikufurahii. Huna upendo wa Kristo. Unaangalia angalia vikosa vidogo vidogo vya mke, vikosa vitu vidogo dogo tu. Angalia ujumla wa mke wako, mpende. Wewe nikwambie, mke ameumbwa ili umpende babu, sawa? Umtunze, umpe amani, akikuona afurahi, acheke na wewe. Mke wako lazima awe rafiki yako. Kwa na cheti cha ndoa hakitoshi. Cheti sio ndoa. Ndoa ni upendo. Akuamini, akufurahie. Familia moja watoto wakawa wanamwona mama anapanga briefcase ya baba, anapanga panga suti. Akamwambia mama, mbona unapanga nguo za baba? Akamwambia baba yenu anasafiri, anaenda Dodoma kwenye vikao. Anaondoka, anaondoka. Huyo ni baba, ni shetani, kwa sababu kama familia wanafurahia kuondoka kwako, then you are useless. Hujajua kuipenda familia yako. Kristo anamwambia Petro, ondoa hofu, uje. Ulinikana najua, uliapa kwamba hunijui najua, ulilaani kuhusu wewe kuambia kwamba unanifahamu najua, yote hayo nayajua. Unajua sipona ile somo lako limenigusa sana. Yote hayo najua, hata hivyo nakupenda. Haleluya. Mbwa amemwaga dasibini sawa, amechafua gari sawa, amekuja sebuleni sawa, lakini mwisho wa yote nampenda. Hivyo ndivyo ulivyo Yesu anakupenda. Haleluya. Acha hofu. Ukristo ni hofu, Mungu apendezwi. Unakaa unaogopa ogopa tu Mkristo. Kwanza Wakristo hawalogwi, Wakristo hawatishwi, Wakristo hawadanganyiki. Ukishamjua Yesu akawa ndani yako, nawe ndani yake, tembea kifua mbele. Yesu ana uwezo mkubwa. Usitegemea akili zako. Wageni wetu sikilizeni. Kanisa hili hapa ndipo Yesu alipofundishwa. Nawaambia habari za Yesu anayejali. Ukiona umenyanyaswa kote huko, kimbilia hapa. Ninyi watu wa Dodoma msiniangushe, msoa, nishawalika wageni waje hapa. Ukinyanyaswa huko, kimbilia hapa. Kuna upendo wa kweli. Manyanyaso hapa hakuna. Hapa hakuna matabaka, hapa hakuna makundi, hapa hakuna matukano. Hapa ni upendo wa Yesu kwa kwenda mbele. Upendo wa Kristo. Petro anaangalia madhaifu. Unajua watu wengi unaacha kumwangalia Kristo, unaangalia madhaifu yako. Petro anaangalia madhaifu yake, na hiyo ndio tabia yake ya kuangalia baadaye ya kuangalia ukuu wa Kristo anayemwalika, Anaangalia hivi kweli ni mimi huyu? Kwanza nilimkana, alafu nikalaani, alafu nikaapa, leo hii niende siendi. Petro anamwambia yote hayo nayajua Petro, katika watu ninaowaita na wewe njoo. Hata wewe anakuita. Mwambie jirani yako, hata wewe umeitwa. Mwambie amekusamehe. Mwambie usiogope, lakini usitende dhambi tena. Tena leo, hebu fikiria hofu zako ambazo unazibeba. Unabeba hofu nyingi. Vijana wengi wana hofu. Wewe kijana ameshakuchumbia. Kibali unaogopa kwamba labda atakuacha. Labda sijui kama ndio mchezo, si ndio? Kwa sasa pastor usitangaze sana mpaka ndoa ifungwe. Vijana wale wanaweza akakumwaga. Akakumwaga. Unajua bora akakudrop. Ila akakumwaga kama tipo. Una hofu. Hofu za ushirikina. Mkristo mzima. Kuna mtu pale Dar es Salaam kuna wale kunguru wale wa Pakistani wale weusi. Wamebeba huko kwenye jalala kichwa cha kuku kule kwa wauza mishikaki na chipsi. Wakabeba kichwa cha kuku na magamba ya mayai. Wakaangusha kwenye mlango wake. Alipoamka asubuhi anasema nimekwisha, kwisha kabisa. Kwisha kazi. Kwisha kazi. Unajua kama huna Yesu utaogopa vitu vingi sana. Sasa wewe kichwa cha kuku. Sasa unataka kuku yeye asiwe na kichwa. Kila kutisha nini? Paka tu unaogopa, paka, nyau unaogopa. Ambaye mchana yuko kwenye miguu yako hapo. Usiku akilia kwa sababu sikia ndio yule bibi wa pale, ndio bibi huyo. We bibi wa wapi? Unaishi kwa hofu hofu tu. Zamani wanamchenya, zamani watu walijengea hofu. Nilipokuwa shule mimi wazazi wangu wamekulia huko Tabora huko. Na mimi nimezaliwa huko. Mimi kwa jina naitwa Chale. Hii mchungaji Mjema ni ya ukubwani. Watu kama kina Mchenya akiniita Chale sishangai, lakini wewe tuheshimiane sawa eh? Hasa nikaenda form 1 shule moja inaitwa Milambo Sekondari. Wazazi wangu wakati wako wilaya nyingine ya Nzega. Wakati nilikuwa shule, baba yangu akapata uhamisho toka Tabora kwenda Tanga. Wakaniandikia barua, wakati hakuna simu wala hakuna message, akatuma barua akasema, Chale, Disemba ijayo likizo usije huku Nzega, tumehamia Tanga. Kwa hiyo njoo Tanga. Na mimi Tanga sijawahi kufika tangu dunia iumbwe, sijawahi kufika. Nikapokea barua, baadaye nikawaambia rafiki zangu kwamba jamani, mimi likizo ijayo naenda Tanga. Wakaniambia Tanga umekwisha. Tanga, Tanga. Tanga ukipiga kifuni ndege kinakwambia unipigia nini? Tanga ukiona mabinti wazuri wazuri sio watu, ni mashetani. Tanga majini watupu yamejaa mji wote. Kwa umri wangu ule wa form 2 nikakaa kichwani. Kila siku ananiambia, "Hey, Chale, likizo imekaribia Tanga, umekwisha. Wewe hurudi, hurudi." Nikawa natembea, nikaanza kupanga mipango jinsi ya kujihami. Siku moja likizo ikafika. Bado mdogo mdogo tu, mtoto wa miaka 10 si 10 na ngapi. Tukaondoka na treni huyo Tabora, Dodoma, hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam, Korogwe, Korogwe, Tanga. Wale tuliofahamiana walishaishia njiani humo, ambaye sasa alifika mpaka Tanga station mwisho ni mimi. Nikashuka kwenye treni. Sema sasa yale niliyoambiwa ndio tuko hapa sasa. Nina begi mbili, nilikuwa nina begi zangu mbili. Kubwa nimebeba mgongoni, ndogo nimeshika mkononi. Mamangu mzazi, kwa sababu alikuwa kama mimi ni mgeni, walikuwa wakiniandikia barua wananiambia pia tunakaa sijui Kisosora wapi huko Nguvu Mali, pita hivi kuna shule utauliza. Lakini pia mama kwa umakini, mama akawaambia kule Tanga kuna shangazi yetu, kuna baba mdogo wenyewe wamekulia Tanga, na kuna dada zangu binamu zangu. Akawaambia binamu zangu wawili, nendeni stesheni leo, Chale nakuja, mkampokee. Siwajui, hawanijui. Habari ya asubuhi. Wakafika mabinti wale wazuri, dada zangu wazuri, warembo.
Wakafika stesheni, hawaruhusiwi kuingia ndani. Pale nje, kama ukifika pale Tanga stesheni, kuna watu wengi kwa nje wanasubiria ndugu zao. Kila unapotoka na mizigo, ndugu zako, rafiki zako wanakutambua, wanakuwao, wanakupokea, mnaondoka. Mimi nikashuka kwenye behewa, nikaweka begi langu moja, ili nikashika mkononi. Nikaanza kutembea mwendo wa mkwara kwanza. Nikaanza kutembea. Wakati huo sasa mama aliwaambia tu kwamba kwa kuwa hawanijui na mimi siwajui, aliwaambia mtamfahamu tu. Kijana mwembamba, mrefu, mweupe, mzuri mzuri hivi ndio mimi sasa yani. By the way, I was very handsome by that time. I was very handsome, but now I'm old. Sasa akawaambia mtamtambua tu, mrefu, mwembamba, mweupe, mzuri mzuri hivi, mdogo mdogo, mtamwona tu. Wakati nilikuwa chembamba kimbaumbau, chembamba kweli kweli, nilikuwa nafuga manywele namna hii. Nilikuwa na mvuto. Nikatoka nikaja, nilipopiga kona hivi nikaona kwenye geti, nikaona watu wameshonana wengi wengi kama nyuki. Ila tu kuna tu kinjia katikati yao, wote wametoa macho hivi kuangalia kila abiria akija wamtambue. Nilipokuja hivi nikasema sasa, nikasema nipite kwa spidi. Nilipopiga macho hivi nikaona kuna mabinti wawili mkono huu, mkono huu, kama vile wameniangalia sana. Nikapotezea namna hii. Alafu nikapita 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 nikapita. Nilipopita pale karibu nikasikia wakiambiana, ndio huyu huyu. Nikasema kumekucha sasa. Nikatoka nje. Nikaanza kutembea kwenye lami, natembea kwenye lami na mabega, sijui niendako mimi mgeni, sijui hii lami ni ya wapi, sijui. Ila tu kwamba tu pale tu niondoke, sababu nikaanza kutembea niondoke pale. Yaani niko kwenye spidi. Wakati natembea nikasikia nyuma yangu viatu vya kike. Kong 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 kong. Kucheki hivi ndio wale mabinti hawa. Nikasema yale yale ndio hapo. Sasa nikaongeza spidi mpaka kidogo hivi kuna kidogo ka roundabout, nikawa ninafunga spidi kama nikakate kona. Ikabidi waanze kukimbia sasa kuniwahi. Waliposogelea nikasikia kabisa hapa, nikasikia kong kong kong. Wakaniambia, kaka samahani. Wewe. Nikageuka nikawaambia, mshindwe majini wa Tanga, mshindwe, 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 hamniwezi mimi hapa. Mshindwe majini wa Tanga, mshindwe. Najua habari zenu, hamniwezi. Habari ya mchana. Ngoja niwaambie, ukiishi kwa hofu utateseka sana. Siku ile nilihangaika sana. Wakasimama wakaduaa, kuambia wao ndio majini wa Tanga wameduaa sasa. Wakaniangalia mimi huyo. Asisikio nilihangaika sana. Sijui popote, lakini sasa kidogo kidogo nilikuwa kidogo nina vihela hela mfukoni. Mama alikuwa baba akinitumia vihela hela ninavyo mfukoni. Nikachukua taksi. Mungu tu alinipa taxi driver mzuri na mkarimu. Akaanza kunisaidia, namwambia hebu twende huko, hebu twende huko, hebu twende huko. Naambia umesema wapi? Hebu twende, twende huko. Baada ya masaa mawili, solid 2 hours, nikafika nyumbani. Fika nyumbani nikakuta mama amekaa mbele ya mlango wa nyumba. Yuko na wale mabinti wawili. Sasa kwa leo tuishie kwanza hapo. Tuishie hapo. Tuishie hapo. Acha hofu. Mkristo hapaswi kuwa na hofu. Ukishampokea Yesu kama Bwana Mwokozi, kujua kama kwanza anakupenda, alafu ana uwezo. He loves you and he is able. Anapenda kukutendea mema. Maana ndivyo Alivyo, yeye ni upendo. Huyo ndio Yesu ninayemwambia habari zake. Wageni wangu, Kristo ana uwezo, alafu anapenda kutenda wema, alafu anaweza kutenda mema. Kwa hiyo huenda kuna mambo mengi unayohangaika nayo, lakini jipe moyo, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Lakini huyu ndio huyu Yesu ambaye nataka kuambia habari zake, ambaye kwa kitabu cha Yohana sura ya 14, Injili ya Yohana 14, anajitambulisha hivi kwetu. Yohana 14 anajisema hivi kwetu. Hebu fuatana nami kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 fungu la 6. Anasema Yesu akamwambia, anamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndugu zangu wa Dodoma, ninawahubiri habari za Yesu ambaye peke yake ndiye njia na kweli na nini na uzima. Peke yake. Yesu hana mbadala. Yesu halinganishi na kitu chochote. Yesu sio, hayuko kwenye mstari na miungu yeyote, hayuko kwenye laini moja na rafiki yeyote. Ni rafiki wa peke yake ambaye yeye na yeye peke yake ndiye anayemleta kwako, umchague awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo tu. Wengine wote hawa watakudanganya sana. Na yeye amejifunua katika neno lake ambalo ni Biblia, akaieleza kweli yake. Na kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 17, alipokuwa akimpa baba yake aliyemtuma ripoti ya kazi yake, akamwambia, Baba, hao ulionipa watendee hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Huyu ndiye Yesu ambaye ametupa neno lake, ambao kwa hilo tunatakaswa katika kulijua neno lake na kuliishi. Bwana asifiwe sana. Wanadamu watakwambia mengi sana, viongozi wa dini watakwambia mengi sana, mashehe, wachungaji, maaskofu, mapapa, makardinali watakwambia mengi sana, lakini je, Yesu kwenye neno lake amesema nini? Hilo ndilo la kuishi kwalo. Neno lake ndilo kweli, na yeye ndiye njia na kweli na uzima. Yesu peke yake hana mbadala. Rafiki yangu mmoja aliniambia alienda India kusoma, akawa wanafanya uinjilisti. Kuna watu kutoka India hapa, watu kutoka India wana huu mji mkubwa huo. Sasa kule India naambiwa kwamba watu huwa wana miungu mingi. Kuna mungu wa biashara, mungu wa ndoa, mungu wa misosi, mungu wa vyombo, mungu wa afya. Na mtu unaruhusiwa kuwa na miungu mingi. Na baba ukiwa na mungu wako, mtoto asimchukue ili mungu asije akalemewa na kazi akashindwa kuwahudumia wote. Kwa kila mtu chukua mungu wa kwako, kila mtu. Sasa rafiki yangu mmoja mchungaji akaenda kwenye familia moja, akawatembelea familia, akakuta mzee ana miungu minane amepaka kwenye ukuta hivi, amepanga kwenye ukuta miungu yake, si hivi yuko hivi yuko hivi. Akaanza kumwambia habari za Yesu. Yule mzee wa Kihindi akasikiliza, akasikiliza, akamwambia, huyo Yesu nimegundua kama naye ni Mungu, nimegundua. Una picha yake hapo, sasa unajua Yesu muda alioishi duniani hapa alikuwa haja, kulikuwa kuna kamera, lakini akamwambia kuna picha ambazo watu wamechora. Kuna picha moja iko kwenye nini moja inaitwa Njia Salama. Akamwambia kuna picha hii inatoka kwamba kwenda labda inaweza kuwa kidogo karibu na picha ya Yesu. Akamwambia naomba hiyo picha unipe. Akampa. Hakuna kwamba ana maana gani. Baada ya wiki tena akaja. Sasa akakuta ile picha nayo ameiongeza pale juu. Sasa ana miungu mingapi? 9. Akamwambia, kwa nini umeiweka hiyo nayo pale? Akamwambia, nimegundua kwamba huyu naye ni Mungu. Ngoja akae hapo na wenzake. Bwana anasema bwana, miungu hawagombani. Ngoja akae hapo na wenzake. Wapeane joto hapo na wenzake.
Yesu halinganishwi na kitu chochote. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Hana mwanzo wala hana mwisho. Huyo ndiye ambaye kwake tunaishi, kwake tunakwenda na kwake tunaokolewa na kupewa uzima wa milele. Huenda umedanganywa na watu wengi. Unajua dunia ya leo hata dini imekuwa biashara. Watu wengi wanahubiri kama biashara. Michango mingi. Nilikuwa naambia habari fulani, mtu anawaombea watu, anakuombea, afu anakuambia ile pesa uliyotoa sasa imekata. Yaani ni kama vocha ya maombi, kama vile kifurushi kimeisha. Anakuombea sasa ile imekata salio. Kama unataka tena nikuombee zaidi, ongeza salio. Uhuni, dini ya kihuni. Mungu Yesu anasema injili yake hailipi kitu chochote. Alitupenda bure, alilipa gharama yote, yeye peke yake. Huenda unabebwa na kiongozi unamtegemea katika imani yako ambaye anakuambia tu chukua muda mwenyewe uisome Biblia ujue, je, mambo haya ndivyo yalivyo? Acha dini ya kuambiwa, acha kutegemea viongozi wa dini wasiosoma neno. Mtafute Kristo katika neno lake. Je, neno lake anasema nini? Alafu uishi kwa hilo, utakuwa na amani. Alisema kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nani mtajua hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Huu ndio ujumbe wangu kwako, kumpokea Yesu aliye na upendo tena na uwezo wa ajabu. Dunia hii watu wamechomekewa vitu vingi sana. Siku moja nimesafiri, niambie kabla sijafunga, nilikwenda kwenye visiwa fulani kuhubiri. Nikakaa kule muda mrefu, karibu mwezi. Siku narudi pale kwenye airport pale kisiwani, nikakaa pale. Nikafika pale na mzigo wangu, nikakaa kwenye kile chumba cha kusubiri. Nikafika pale bado muda wa ndege bado, na kulikuwa kuna pale watu wengi wa nchi mbalimbali, wazungu, Waarabu, weusi kama mimi, wote wako hapo, kila mtu yuko busy, huyu na laptop, huyu na simu, huyu na gazeti, huyu na diary, kila mtu yuko busy ili kwamba tu muda uende. Nikaketi kidogo, ule mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia mtu. Nilipomwangalia tu kwa mavazi yake, nikajua alikuwa ni pilot. Ana sura alikuwa kama mchanganyiko, ni half caste ama wa Kihindi na Kiafrika au nini, ila alikuwa ni chotara. Jamani, just a young man, very very handsome. Akatuangalia tu wote, alafu akarudi. Ya, nilikuwa nimevalia suti nyeusi na shati jeupe. Sasa sababu ya joto nimevua koti, nimebaki na shati. Alafu nilikuwa nimefunga mikanda huku ile suspender, nimeketi. Ukiangalia utafikiri makamu wa Trump, habari ya saizi. Sasa nimeketi pale, alipoondoka huyu kidogo tena akaingia mwingine tena, akaja tena mwingine. Huyu sasa alikuwa ni mhudumu wa pale uwanjani. Kabinti akaja mpaka kwangu, kasichana. Akaniambia, samahani baba. Kamwangalia yeye. Akaniambia, umeshakagua mizigo yako? Nikamwambia tayari iko huko. Okay, sorry, unaitwa ofisini. Ofisini? Ni mchungaji ofisini? Basi nikasimama kwa ujasiri. Afu nikatembea mwendo wa kichungaji. Mungu atukuzwe kwa mambo Nikatembea, nikatoka mlangoni. Nilitoka mlangoni, nikakuta yule wa kwanza aliyekuja, yule wa kiume yuko hapo. Akanipokea kwa tabasamu kubwa. Sasa mtu akikupa tabasamu na wewe unafanya nini? Na wewe unaimwaga. Na mimi kwa tabasamu sijambo. Na mimi nika smile. Akaniambia, alikuwa anaongea Kiingereza cha Kihindi. Akaniambia, nafikiri sijawahi kuona kwenye visiwa hivi. Nikamwambia na mimi sikuwa fiki sana. Akasema basi nimefurahi kukuona. Mimi akasema na mimi pia. Akaniambia jina lake. Unajua mtu anapokuambia jina lake, anataka na wewe ufanye nini? Sasa nikalizee nikamwambia I'm Charles. Basi. Mambo ya uchungaji sikumwambia kwanza. Sasa wakati huo tulianza kuongea ongea, akawa kama vile anahitaji kuwa rafiki. Akanishika mkono. Sasa tukaanza kutembea. Mbele hivi kuna kageti kanapoingia kule kwenye uwanja ambapo ndege zimepaki kule. Na ndege ile ambayo ilikuwa tuondoke nayo ilikuwa kidogo mbele pale. Tukaanza kutembea, tukaanza kuongea. Ananiangalia tunaongea. Tunaongea mambo mengi, tunaongea taratibu. Nikaona sasa kama vile sasa tunakwenda kwenye ndege. Akasema hata muda ndio umeshafika, twende zetu. Sasa Sasa huyu bwana anataka nini kwangu? Na ananipeleka wapi? Halafu kuna nini hapa? Sasa lakini anaongea tu vitu vizuri tu vizuri tu. Sasa wakati tunatembea akaniuliza, you look so smart. Nikamwambia, yes, I'm smart. Akaniambia, what's your occupation? Nini kazi yako? Nikamwambia, can you guess? Unaweza kukisia. Akaniangalia, akasema, I guess two things. Either you're a preacher or you are a politician. Ama umhubiri ama mwanasiasa. Akamwambia, okay, which ones do you think I am? Katika hayo wawili lipi bora? Lipi zaidi? Akaniambia, you are a preacher. Nikamwambia, you are right, I'm a preacher. Sasa tukatembea kidogo kidogo, tukafika kwenye ile ndege. Akafungua mlango wa mbele kulia. Akaweka kile kingazi, akaniambia, just get in, we are about to fly. Nikapanda kwenye ile, unajua kwenye kile kiti cha pili cha rubani. Mimi nikakaa pale. Yeye akazunguka upande wa pili, naye akaingia baada ya kuwa ameshalock mlango wangu. Naye akaingia akakaa. Alafu sasa akanisaidia kufunga mikanda. Nafikiria hivi hapa kuna nini? Huyu bwana anataka nini kwangu? Hasa wakati bado sijamuuliza, akachukua vile vitu vya kuweka masikioni huko. Nilipoviweka hivi nikasikia muziki mororo, nikatulia. Nikasema, sasa kumbe tena kuna muziki hapa. Hasa bado yaani aliponiweka vile kwenye gari nilivyokaa pale na nilivyonifunga hivi na nilivyo nimevalia hivi. Leo tunao marubani wawili. Sasa kumbe serikali ilikuwa imewaonya watu wa kampuni ndogo ndogo za ndege. Akawaambia msirushe ndege na rubani mmoja. Ukirusha ndege na rubani mmoja, hapo akiwa kwa angani akashikwa na degedege, abiria wataenda wapi? Kwa hiyo kicheni na marubani wa sasa siku wakawa hawana rubani wa pili. Kwa hiyo wakaangalia miongoni mwa abiria ni nani amekaa kama rubani? Ndio mimi sasa, haleluya. Rubani fake. Mimi sijui, ndege ikaruka juu na abiria wana amani kabisa, wamekaa mpaka wengine wanalala. Kuna marubani wawili ndio sisi hapa, wamelala kwenye viti vyao, hawajui kama rubani huyu wa kwanza angepata shida, hapo akategemea mimi, wangekuwa wamejua kwamba kumbe maharage sio mboga. Ningewapeleka mpaka Indonesia huko nikawamwaga huko, hapo ndio sasa wangejua kwamba kumbe hakuna kitu hapo. Ndege unayoruka nayo wewe unamjua rubani wake. Imani ulio nayo unamjua rubani wake. Dini unayofuata unamjua mwasisi wake. Unapanga panga foleni tu, unafuata tu. Je, unamjua mwasisi wa, unajua unachokiamini, unakijua. Toa wito, mjue unayemwamini. Na mimi namleta kwako ni Yesu mwenye upendo na uwezo wa ajabu. Kama unamtaka huyu Yesu, simama nikuombee. Simama nikuombee. Tuna leo nasema, Pastor, hiyo tu haitoshi. Nataka kufanya maamuzi makubwa. Nimegundua mimi na Yesu hatukuwa vizuri sana. Nataka nipige hatua kubwa kuja kwa Yesu. Nataka nifanye maamuzi makubwa, uniombee. Nataka nifanye maamuzi makubwa kwenye huu mkutano wa kumtafuta Yesu katika maandiko yake, ili nianze upya maisha yangu na Yesu. Kama ndilo ombi lako, napoimba wimbo namba 121, wimbo wa toba, tembea. Unataka Mungu akusogeze karibu na yeye zaidi kuliko ulipokuwa mwanzo. Utatembea uje hapa nikuombee. Usiangalie mtu usoni, tembea, nataka nikuombee ili mwisho wa mchana leo uwe ni mwanzo wewe kuishi maisha ya ushindi na Yesu. Kama unawiwa kwanza upya na Yesu, tembea uje hapa. Napoimba wimbo namba 121. Katika we. Karibu nikuombee, njoo hapa.
Oho, ndimi mkuu ila ye tena tuja hapo kuna akaja kwa dhambi ali. Njoo tu, kuna jambo kubwa, sio dogo, kubwa. Akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo la oho, pendo lililo kuu, oho, pendo lisilo mwisho, oho, lidumulo milele, kweli lililonitafuta, oho, ingawa sikumpenda. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Nataka nikwambie, nimekuita hapa, fanya jambo hili. Amua kumpa upya Yesu maisha yako. Yesu huwezi kumficha historia yako, na shetani anapotaka akucheleweshe, anakukumbusha historia yako jinsi ilivyo chafu. Hakuna mwenye historia safi. Anataka akuzubaishe. Nimekuambia habari za Yesu anayejali. Kwanza ana upendo, alafu ana uwezo. Anapokuambia shetani kwamba wewe huwezi kwenda kwa Yesu, wewe bado, mwambie upendo wake na uwezo wake unanitosha. Mwambie najua sistahili, lakini kama Petro alivyoitwa na mimi ameniita. Mwambie tu kwamba, mwambie shetani najua kwamba sistahili, lakini amefanya nini? Ameniita. Wewe ukiitwa Ikulu unasema hivi, Mheshimiwa anasema mwambieni aje. Unaingia kwenye mageti ya Ikulu kifua mbele, kwa kuwa aliko Ikulu amekuita. Nataka nikwambie Yesu amekuita. Jipe moyo, amekuita. Usikae unabeba hatia zako na hofu zako kwamba mbona mimi sasa niko hivi, mbona mimi sistahili. Amekuita. Tunapoimba beti la tatu ambalo lina toba ya pekee sana, jitoe kwake kikamilifu na muombe akusaidie. Na baada ya hapo mzee wa kanisa, mzee Mlemwa ataomba, akituombea, akituombea, akishaomba na mimi nitaomba, tukijiweka wakfu, ili baada ya hapa nenda ukiwa na amani, usitembee na hofu, usitembee na wasiwasi. Yesu alikukomboa, alilipa vyote. Usiwe na hofu katika maisha yako. Mwalimu. Ingawa ni mbaya, oho, Kristo ni vyote kwangu. Oho, ajua haja zangu, mimi huzuni zangu zake, hata katika vita kweli akiwapo salama. Mtumishi wa Mungu mtio mafuta, tumesimama hapa, tunawiwa na mizigo yetu, ila Yesu ametuita kwa njia ya ajabu. Tuombee Baba. Ukishaomba na mimi nitaomba. Karibu sana.
Tupige magoti tuombe. Tuombe. Jehova Mfalme na Mungu wetu mkuu, Mungu wa kweli, Mungu uliye hai, Mfalme wa wafalme. Baba, wewe unastahili sifa, maana uwezo na enzi na mamlaka ni vya kwako. Kabla yako hakutukupata kuwa na Mungu kama wewe, na hata baada yako utabakia kuwa Mungu.
Wewe ni Mungu wa wote wenye miili, na kwa namna ya pekee upendo wako tumeuona, maana upendo wako watubidisha Bwana. Umetupa sabato zako kwa ukumbusho wa namna ulivyotuumba na kuumba ulimwengu huu na kusimika misingi ya dunia yetu na mambo yote. Baba, utukuzwe, maana wewe ni Mungu wetu. Mfalme wa amani, Mungu wetu, watoto wako tumekuja mbele zako, umetulisha neno lako, namna Mungu unavyotupenda. Tubidishe katika imani, tubidishe katika kukujua wewe, tubidishe katika kukutafuta wewe, ili Bwana tukakombolewe na kukupokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu wa maisha yetu siku.
Baba mbinguni, kwa matamko hayo ya baraka ya mtumishi wako mzee wa kanisa, mtiwa mafuta wako Baba, tunaungana kusema na iwe kama alivyoomba mtumishi wako. Baba, samehe dhambi, uovu na makosa yetu sasa. Baba, kila aliyekuja mbele Baba amepomoka mbele zako hapa, wote Baba tumeanguka miguuni pako. Baba, tukubali, tusamehe tena. Tupite sasa Baba nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Kwa kila aliyekuja hapa, awe ni mgeni, awe ni mwenyeji, atoke hapa akiwa huru. Baba, kuna mtu amekuja hapa katika mwili wake ana maumivu ya muda mrefu, hata amepima vipimo vingi, waganga wamemwambia mambo mengi. Leo na ikatoshe, atoke hapa akiwa amepona kwa jina lako Yesu. Kuna mtu amekuja hapa, ndoa yake inamsumbua sana, hata leo asubuhi tena wamegombana kwenye ndoa yao, familia haina amani. Yesu, shusha upendo wako. Yesu, shusha wema wako. Wake wakawageukie waume zao, waume wakawageukie wake zao, watoto wakawageukie wazazi wao, na mioyo ya wazazi ikawageukie watoto wao. Leta amani katika nyumba Baba. Leo kila nyumba Baba ikawe na amani na upendo wa kweli. Baba, kuna mtu hapa amehangaika na mambo ya uchumi, mwingine hata madeni yamemsumbua, kodi ya nyumba, mshahara umechelewa, mahitaji ni mengi, ada za masomo. Baba uliye mkarimu, Baba naita Baba jina lako takatifu. Baba njoo sasa Baba uwatembelee watu wako. Gusa Baba haja za watu wako. Leo Baba wasio na ada wakapate ada. Wasio na kodi za nyumba wakapate kodi za nyumba. Baba wenye madeni kawalipie. Kwa kweli Mungu unaweza. Ponya Baba watu wako kimwili na kiroho, weka watu wako huru. Kuna watu hapa hawasalimiani, hata ni kwenye kwaya, hata ni kwenye ujirani, hawaongei. Leo Baba wape roho ya upendo na kusameheana, wakaanze upya. Baba, hawa wageni wote wamekuja Baba, watu Baba kujua kwamba hapa wamefika, hapa ndio kwako, wakaijue kweli yako Baba, na kweli yako Baba ikawaweke huru. Kuna mtu hapa amehangaika sana akitafuta kanisa la kweli, akiangalia wapi kuna fundisho kweli, hivi ni lipi la kweli, ipi siku ya ibada ya kweli, upi ubatizo wa kweli, hivi lipi la kweli. Baba, kweli yako ni neno lako peke yako. Sasa Baba, weke huru watu wako. Baba, tumekuja tuliotamka na ambao hatukuweza, wewe Baba ni mahitaji yetu. Tumepatana kwa magoti haya kuja kwako, tupokee Bwana. Tujiweka wakfu sasa, ikiwa ni siku ya ukumbusho, siku ya agano jipya kati ya sisi na wewe, si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu wako. Neema yako Baba na pendo kuu la Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utufunike wote sasa na hata milele. Kila aliyeamini na aseme kwa nguvu, amina.